Mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia kwenye ukumbi hii leo tukiwa tunazungumzia suala zima la gharama ya kufanya biashara humu nchini na changamoto zake ambazo zinawakabili wafanyabiashara, haswa baada ya ile sheria ambayo ilikuwa ina kelele nyingi, watu walikuwa wakiipinga huku wengine wakipigia debe upande huu kupitishwa na imeanza kutekelezwa sheria ya fedha mwaka 2023. Ndani ya studio ambao watanisaidia kuzungumzia mada hii ni Martin Chomba, yeye ni mwenyekiti wa POAC, yani wauza mafuta humu nchini, lakini amekuja hapa kama mchanganuzi wa masala ya kiuchumi. Karibu sana ndani ya studio. Pia ninaye Ken Onyango ambaye ni kiongozi wa bodaboda. Karibu.
Asante.
Tukizungumza bodaboda tunajua wao ndio ambao wanashikilia hili taifa kwa kiwango kikubwa, maanake biashara ya bodaboda imenoga kila sehemu.
Kweli kabisa.
Hakuna sehemu ambayo utakwenda ukose bodaboda. Pia ninaye Philip Kimani ambaye anamwakilisha yule mfanyibiashara wa rejareja tu ambaye pia tunajua kwa namna moja ama nyingine ameathirika zaidi na vile hali ilivyo kwa sasa. Nianze na wewe mchanganuzi. Sheria ya fedha mwaka 2023 ina mapendekezo mengi tu ya ushuru pale, mabadiliko ambayo yalikuwa yamewekwa. Kwa mtazamo wako, yanaathiri vipi uchumi wa taifa na mwananchi wa kawaida naye anaathirika vipi na yale ambayo yanaanza kutekelezwa?
Asante sana kwa kuwa nanyi katika studio, na ni ukweli kwamba wakati sheria yenye imekuwa ya Finance Bill ya 2023 wakati imekuwa enacted, kuna mambo mengi sana imebadilika katika mtazamo wa kufanya biashara vile tumekuwa tukifanya biashara nchini. Kwa mfano katika sekta yenye nashikilia, sekta ya mafuta, tumeongeza ushuru kutoka VAT kutoka 8% tukaenda 16%. Hiyo imeathiri ama imeaffect mfanyibiashara wa mafuta, na ujue hizi biashara zetu zote zimeshikana kwa sababu watu wenye nasimamia ndo wanawapatia Ken mafuta. Naye Ken ndo wanaendea ule sokoni mboga yake sokoni. Kwa hivyo ni kitu imeshikana tu.
Kabisa.
So wakati tumeongeza kutoka 8% tukaenda 16%, kuna ile tunaita capital. Mfanyabiashara kama alikuwa ananunua mafuta kwa mafuta ikiwa na 8% na imeongezewa another 8%, kuna ile imeongezeka. Kwa kifupi, kama kwa example ni kama unafanya mzigo kila siku ya 10,000 liters, 10,000, kalori kale kadogo kama mafuta kameongezeka takriban shilingi 250,000 hivi. Kwa hivyo mwenye kufanya hiyo biashara itabidi aende kwa bank achukue aongezee loan, kwa sababu kama hakuwa na hiyo pesa mahali ameweka, itabidi aende achukue loan ndo aweze kumudu hii mzigo ikiwa 16%. Kwa hivyo kuna ile tunaita cost of financing. Hiyo cost of financing ama ile riba yenye atalipa kwa hiyo pesa amechukua kutoka kwa bank, itabidi naye amewekea Ken. Naye Ken hiyo pesa naye hawezi chukua hiyo mzigo yote, itabidi naye amewekea mwenzetu pia. Kwa hivyo imeathiri kwamba kuna gharama imeongezeka, ile tunaita financing cost imeongezeka kutokana na hii mswada. Na wakati imeongezeka imefika mahali kwamba watu wengi tu inabidi waende kwa bank. Kwa hivyo kwa sasa tukiongea wenye kufanya biashara za rejareja, wengi wao either amepunguza ile mzigo alikuwa ananunua ama imembidi aende bank akachukue, ama kwa institutions za financing akachukue pesa fulani ndo aongezee ile mzigo wake.
Kimani, hili swala la mafuta ndo lilikuwa linapigiwa kelele sana. Watu wanasema mafuta akipanda, kama alivyosema Bwana Chomba, ni kwamba mafuta ndio yanaendesha karibu kila kitu. Unaona eh? Sasa upande wenu nyinyi wafanyibiashara mumeathirika vipi na mnajaribu namna gani kujikwamua? Maanake lazima biashara zifanyike.
Ni kweli.
Huwezi sema kwamba sasa mafuta yamepanda, gharama ya kusafirisha vitu kutoka hapa imepanda, kwa hivyo tunakaa. Mnajimudu vipi kuhakikisha kwamba biashara zenu zinakuwa sawa na pia hamumfinyilii yule mteja wenu katika biashara?
Number one, kitu ya kwanza, wafanyabiashara hao wako chini wameathirika sana. Haswa ukiangalia mama mboga au watu wengine wameathirika zaidi. Number one, ukiangalia transport, bei imepanda kulingana na hii mfumo tuko nayo sasa. Kwa hivyo pahali tulikuwa tuseme ilikuwa 1,000, sasa inaongezeka inakuja 5,000.
Wa?
Unaona? Sasa hiyo kujaribu kusustain Na price na customer pia asitoroke, ndio imekuwa ngumu sana kwa mama mboga na wafanyikazi hao wengine wa online na kila kitu. Kwa hivyo tumeathirika sana, na tukiendelea hivi unapata wafanyibiashara wanaathirika sana, wanajaribu kwenda kwa kukopa loan. Unaona tena unajiongezea maneno zingine juu ya ingine inaongezeka.
Tupatie mfano wa biashara yako unaoifanya wewe. Kabla ya sheria hii kuanza kutekelezwa, mambo yalikuwa namna gani, na baada ya kutekelezwa mambo yamekuwa vipi?
Hapo mbeleni tukiangalia vizuri sana, tukiangalia sana sana tuingie kwa transport, bei ilikuwa chini. Once mafuta iko bei chini, hata transport yenyewe iko chini. Kwa hivyo kama unatoa tuseme vegetable, unatoa Kinangop ukileta hapa Nairobi, bei ilikuwa chini. Saa hii imeongezeka hata sio double, mara tano kwa venye ilikuwa. Sasa inabidi mfanyikazi kama sisi tunajaribu kuweka, kama ni bei tunaweka juu kidogo yenye haitaumiza mnunuzi mwenye ananunua. Na ukiangalia kwa tukitoka kwa sasa mfanyikazi tuende kwa huyu ananunua bidhaa zetu, unaona kama alikuwa anachukua kwa bajeti hii amepunguza.
Kwa hivyo hivi sasa wanatuambia kwamba watu hawanunui vile walivyokuwa,
Hawanunui venye walikuwa wananunua hapo kitambo. Hiyo sasa ni shida kubwa sana.
Na ukiangalia na hivi vitu ambavyo vinakuja na msimu, unajua kwamba ikifika wakati fulani kuna msimu, vitu vingine viko juu, vingine viko chini. Vile ambavyo vitakuwa haviko kwa msimu lakini bado watu wanavihitaji, navyo vinakuwa vinaathirika namna gani? Bei itakuwa iko juu maradufu sana ama mnafanyaje?
Bei zinakuwa maradufu mara kadhaa wa kadhaa. Inafika pahali hata hazipatikani zenyewe. Manake hakuna venye utauza loss kulingana na venye ilikuwa inatoka hapo mbeleni. Pia unapata wenye walikuwa wananunua hizo bidhaa, ukiona bei imeongeza maradufu, unaangalia saidi yako, unaangalia, unaipima, unaona nitaweza kuuza hii bidhaa ama itakuwa namna gani. Ni kumaanisha wafanyabiashara wengi wameogopa biashara na hii mfumo yenye tuko nayo saa hii.
Ukisema wameogopa biashara unamaanisha nini pengine?
Wengi wafanyikazi wengi sana saa hii ukiangalia wanabadilisha biashara. Unajaribu kama ulikuwa unauza hii bidhaa, unajaribu kuangalia kwingine juu profit yenyewe imekuwa kidogo. Ukiangalia sana sana biashara inapelekana na profit. Hakuna venye unaweza fanya biashara na hakuna profit, hiyo sio biashara. Kwa hivyo ukiangalia ile mfumo yenye tuko nayo saa hii, profit imekuwa kidogo sana. Inaathirika mpaka ile maneno yako ulikuwa nayo au hautimizi yote. Tunaelewana?
Kabisa.
Yes.
Ken, nije kwako wana bodaboda, maanake na hakika tukija kwenye swala la mafuta bado tukiwa hapo katika huu ushuru wa mafuta, bodaboda ndo walikuwa wanalalama sana. Pengine tupatie uhalisia wa mambo yako namna gani kule nje, hali ilikuwa vipi kabla sheria hii kuanza kutekelezwa na baada ya kuanza kutekelezwa mabadiliko yako vipi?
Biashara ya bodaboda kwanza kabisa, asante Mwanahamisi kwa kutualika hapa studio. Biashara ya bodaboda imekuwa biashara nzuri sana na hata saizi bado ni biashara nzuri, kwa sababu ukiangalia kwa hakika ni kwamba biashara hii ya bodaboda kwa sasa nchi nzima ni biashara ambayo imeajiri zaidi ya vijana zaidi ya milioni 2 ikisonga. Na hiyo si statistic ambayo mimi mwenyewe natoa, ni statistics ya serikali. Kwa hivyo ni sekta ambayo imeajiri watu wengi sana. Unaona hata kuna watu wengi sana wanapiga side hustle. Wakati ambapo wameacha ile kazi anafanya kila siku, wakirejea jioni mtu anachukua pikipiki yake anaingia barabarani na kuendelea kufanya ile biashara. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba biashara yetu pia iliathirika na ile interest ambayo ilipanda kutoka 8 na kwenda moja kwa moja hadi 16%. Kwa sababu kama kuna biashara ambayo inategemea mafuta 100% ni biashara ya bodaboda.
Kabisa.
Hakuna vile unaweza ukaendesha pikipiki ikikwama barabarani uchukue mtungi ya maji uongeze maji hapo usonge. Hiyo kwanza ni kuiua kabisa. Kumaanisha ni lazima tuongeze mafuta ndio iweze kuendelea. Lakini baada ya ile bill ilipitishwa pale bungeni na sasa ikafanya finance bill ika increase bei ya mafuta, ndugu yangu hapa sasa ambao wanaongoza hiyo sekta ya mafuta pia wametusukumia hiyo gharama. Wamesema pambaneni naye, sasa hiyo ni yenu. Sasa sisi pia kusema ukweli, Mwanahamisi, imebidi sisi pia tusukume hii gharama kidogo kwa kiasi kwa ule raia ambaye ni wa kawaida.
Yule ambaye anatuma anafanya delivery services, maybe Mwanamisi anataka kutumiwa bidhaa yake kutoka hapa aende mahali ingine, sisi pia tukamwongezea shilingi 50 juu, ndio tuweze kukidhi ile mahitaji yetu ya kila siku na kuweza kuincur ile cost ambayo imeletwa na mafuta. Lakini ile shida tuko naye kubwa sana kwa hiyo biashara saa hii ni raia ule wa kawaida, ule mwanabiashara wa kawaida. Because huyo mwanabiashara ndio sasa ule customer wetu wa kawaida, mteja wa kawaida amefika mahali yeye mwenyewe kufika kusema kutoka hapa OTC mpaka pale Odeon unaniambia ni 150. Hata mimi nilipatiwa mguu, wacha nitembee, niko na free transport. Sasa tumefika mahali tukasema hata kuongezea mwananchi imekuwa ngumu. Sasa inabidi wakati mwingine tuna negotiate. Town kama hii ya Nairobi, unaona mara nyingi sisi hubeba abiria wale ambao pengine wanaweza kubali hii bei mpya ni wale wamekuja town na hawajui mahali Wageni.
wageni.
Yule ambaye amefika town akaambiwa wewe chukua tu mtu wa bodaboda atakupeleka. Chukua mtu wa bodaboda atakufikisha. Sasa huyo ndio tuseme mara nyingi huwa anaingia bei yetu mpya. Lakini wale ambao wamezoea biashara hapa town, chukua kitu pale, wale wateja wetu wa kawaida wale wanakubali bei mpya. Ni yule ambaye pengine amechukua bidhaa na anataka kupelekea mtu kama Village Market. Na yeye pia hiyo biashara inaenda na masaa. Anataka afikishie ule na anajua akinunua hapa 500 atauzia yule 2000 na wewe hapa utamcharge 500, anaona atapata faida ya 1000. Kwa hivyo anakubali kwa sababu ya masaa. Lakini kama angekuwa na mbinu mbadala ya kufikisha ile bidhaa yake kule, ataamua yeye kuenda na ile service ambayo anajua ni ya kawaida.
Sasa nyinyi wa Nairobi angalau mna afueni. Je, wale wa mashinani, na tunajua mpaka mashinani bodaboda zinatumika, wanamudu hali namna gani?
Na hiyo ndio mahali ninataka kupongeza sana rais wetu William Ruto, kwa sababu unajua yeye wakati aliingia mamlakani, serikali hii ilikuwa ni serikali ya watu wa bodaboda na mama mboga. Na kuongea tu ukweli, hii ndio sisi ndio tumejenga hii serikali na tukahakikisha amepata ile nafasi ya kuwa pale. Sasa yeye juzi amekuja na mpango mpya ya kusema mafuta imekuwa juu, bei iko juu na lazima mtaila kama shubiri. Sasa imebidi sasa sisi atutengenezee njia mbadala, tukwepe hiyo njia, kwa sababu ile kutuletea hizi pikipiki za stima kidogo itatusaidia sana. Kwa sababu juzi tulikuwa na mkutano na rais kweli kule AVA Mombasa, tukifanya launch ya pikipiki moja inaitwa Spiro. Na rais baada ya kufanya ile nini pale, yule investor alisema kwamba anataka kuhakikisha Kenya nzima tumekuwa na ile charging stations, kwa sababu ile shida tuko naye tu ni charging ports ya pikipiki, kwa sababu hakuna mtu ataenda kukaa mahali kama 1 hour akingojea uchaji ile pikipiki. Sasa wakiweka zile swapping station ambayo itakuwa mahali pikipiki yako kama inaisha power, unaenda pale unatoa battery ile iko naye inaingizwa pale, unatoa ile ambayo iko na ile tayari imechajiwa, unaweka kwa pikipiki yako unaendelea. Basi hiyo ndio sasa itakuwa kitu kizuri. Na kwa kuzungumza kwa rais imefanya investors wengi wamekuja hapa na wanataka kuinvest kwa hiyo line, kwa sababu itatusaidia. Angalia kwa mfano Mwanamisi, saa hizi kuendesha pikipiki na uweze kupata faida yako kwa saa hii, inabidi wengi waendeshaji wa bodaboda imeshoot kutoka shilingi 400 ambayo ulikuwa unaweka mafuta inakupeleka mchana mzima hadi shilingi 700. Saa hii kama hauna shilingi 700 huwezi kurun pikipiki yako successfully mpaka siku iishe. Inamaanisha kwamba gharama imeenda juu kwa shilingi 300. Hiyo ni 300%. Lakini tumeambiwa na wale ambao wana operate hizi pikipiki za stima ya kwamba unatumia shilingi 300 ama shilingi 350 na ukichaji inapewa betri mbili na inaenda mchana mzima. So unaona bado ile kiwango ambayo tulikuwa tunalipa 400 mbeleni pia imepungua na shilingi 50. So bado ile pesa inaweza rudi kwa mfuko zetu. Kwa hivyo hapo itatusaidia kwa kiwango kikubwa.
Bwana Chomba, hili swala la kutumia umeme hivi sasa pengine tuelezee, maanake pia kulikuwa na wakati kwamba watu wanalalama gharama ya umeme imepanda juu, lakini hivi sasa hali halisi iko namna gani? Na sekta ya bodaboda iwapo basi itageuka kutoka kutumia mafuta kuingia katika umeme, itasaidia vipi pia nao uchumi wa taifa kukua? Maanake unajua kwa hivi sasa wakiwa wanatumia mafuta ina maana kwamba huku pesa zinaingia upande mwingine. Lakini wakiwa wamegeukia kutumia umeme itakuwa inamaanisha nini? Kutakuwa ni faida kwa nani? Faida kwa mwananchi ama uchumi nao utakuwa umepungua kiasi?
Asante sana. Unajua Mwanamisi, kuna vitu lazima tukue very alive to. Na kitu ya kwanza ni kwamba you cannot stand on the way of technology, ndo wazungu wanasema. Na ile kitu itasaidia huu uchumi wetu ni is innovation. Ukiangalia the debate around the world saa hii ni kitu tunaita green energy.
Kwa hivyo tupende tusipende, kama vile alisema kama kumeza kama shubiri, lazima tutaangalia vile mfumo wetu wa kufanya biashara nchini utakuwa green friendly, ile wanaita emissions, carbon emissions ni kidogo. Kuna kitu ningetaka kuelezea kabla nitaje hiyo maneno umeongea. Nimerealize kuna vitu nyingi sana watu hawajui kwa nchini mambo ya mafuta. Na kitu ya kwanza, Kenya we don't have ile tunaita petroleum industry. We don't. Tunakuwa na kitu tunaita petroleum logistics industry. Kwamba sisi kazi yetu tu ni kuwezesha tu, tunawezesha uchukuzi wa bidhaa za petroleum zifikie yule tunaita last mile trader, ule mwananchi mwenye anauza leja leja huko chini. Ni kwa sababu gani? Kenya hatuchimbi mafuta, na ile tunachimba haijafikia uwezo wa kuwa tunaweza itengeneza ikakuwa mafuta ya kutumia hapa nchini. Kwa hivyo Kenya kama mafuta inakuwa affected na mambo yenye inafanyika nje ya nchi ya Kenya. Na hapa ndipo mimi inafika mahali naelewa serikali mahali wanafikia saa ingine. Kama saa hii vile tuko leo, leo ni tarehe 14. Ndio ile siku bei za mafuta hutangazwa. Tukienda na vile bei za mafuta zimekuwa huko nje, mafuta inafaa kupanda.
Kwa hivyo watu wajitayarishe kupanda kwa
Sijui kama unajua nasema ikienda na vile imekuwa kwa sababu Vile unajua kuna vitu zingine mwananchi wa kawaida haelewi serikali.
Ule mfumo ambao umekuwa.
Kwamba serikali haisemi mafuta iende juu kwa sababu ni serikali inataka mafuta iende juu. Inasema mafuta iende juu kwa sababu mahali imechukuliwa iko bei ya juu. Kama saa hii mafuta ilikuwa inakuja bei mzuri sana, lakini wale watu wanatengeneza wanazalisha mafuta, kuna zile nchi zinazalisha mafuta zinaitwa OPEC. Uchumi wao una 100% depend na mafuta. Kwa hivyo kuna kitu hawataki ifanyike. Hawataki mafuta ikue mingi sana kwa dunia kwamba bei zishuke. Kwa last month wakati wameona bei zinaenda kushuka, wakaitana 40% ya ile mafuta inazalishwa in the world inakuwa inazalishwa na hizo nchi zinaitwa OPEC. Wanaambiana tufunge tap kidogo ndo demand iende juu.
Kuonekana ni kama kuna uhaba.
Demand ikienda juu, sasa bei inaenda juu. Na hivyo ndivyo wamefanya mwezi mmoja na nusu imepita. Mafuta ingeenda chini lakini wakapandisha, wakazima mafuta, uzalishaji wa mafuta, bei za mafuta zikaanza kwenda juu. Kwa hivyo mimi saa ingine nahurumia serikali ya Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakisema mafuta inaenda juu, mwananchi atasema serikali imetuongezea mafuta. Ili hali ukweli wa mambo ni kwamba serikali haina mafuta. Kenya serikali haina mafuta.
Uwezo wa kucontrol.
Nikupatie mfano, isipokuwa hii 8% wameongeza juzi na imeongezwa kwa sababu zile tunaita Bretton Woods institutions zimedemand kwamba lazima ile capitalism yenye tunafanya, mfumo wa soko ya Kenya lazima ukue balanced. Huwezi kuwa na command economy pande moja na capitalist pande ingine. Kutoka miaka kama 5 imepita, ushuru wa mafuta umekuwa ule ule, lakini bei za mafuta zimekuwa zikipanda kila uchao. Hiyo ni kumaanisha nini? Kwamba mafuta si nchi ya Kenya inaongeza ama serikali ya Kenya inaongeza. Mafuta inakuwa ni bei zenye tunapata kutoka nje. Kwa sababu gani? Take for instance, hii mafuta unatumia sana Ken, inaitwa PMS, Premium Motor Spirit, tunaita super, ndio watu wanaita petroli. Hiyo mafuta ushuru wake umekuwa ukijumlishwa unakuwa karibu shilingi 60 kwa lita moja. Na umekuwa hivyo kwa the last like 5 years. Na 5 years ago mafuta ilikuwa tunanunua na shilingi 80 to mpaka 100. Lakini sasa hii mafuta, hiyo mafuta yenyewe tu na ushuru haujaongezewa tunainunua shilingi 195. Si ni kweli? What does that tell you? Hiyo inakuambia kwamba mafuta haiongezewi na serikali ya Kenya, inaongezewa mahali tunazalisha, mahali tunachukua hiyo mafuta. Na hao wataendelea kupandisha mpaka mafuta. Nataka kuambia watu, mwananchi mwenye ananisikiza leo, kwamba kwangu, kwa mtazamo wangu kutoka mahali nimekaa, sioni bei ya mafuta ikienda kurudi chini. Kwa sababu zile nchi zinazalisha mafuta hazikubali mafuta irudi chini. Na hii mafuta si yetu. Kila kuchao mafuta ikienda kukua mingi duniani ndio bei ishuke chini, wanafunga tap. Kwa hivyo tutafanya nini? Vile umeongea mambo ya stima, pikipiki za stima, hiyo ni technology inakuja.
Itabidi tu tumeadapt hiyo technology inakuja. Nitakupatia mfano. Juzi juzi tu, miaka kama 5 6 imepita, tulikuwa na shida ya magari za zile tunaita automatic na ile inaendeshwa na gia. Watu walikuwa wanasema hii automatic ni mbaya, haiwezi fanya, haiwezi. Leo kupata gari yenye si automatic pale sokoni itakuwa umetembea sana. Na nataka kuambia mwananchi mwenye ananisikiza, hii maneno ya technology yenye inakuja, the earlier you adopt it the better. Na nina join Ken kusema nashukuru serikali kwa sababu wanajaribu kuangalia mbele waone, kwa sababu hii haibadiliki. Tutafanya nini ndo tuweze kumudu uchumi wetu? Na tutafanya kumudu uchumi wetu, itabidi tutafute mbinu za kufanya kazi zenye ziko na bei ya chini, gharama yake ni ya chini kuliko zenye tumekuwa nazo. Ni kama for example, miaka ya 60 ungeambia mtu kwamba hatutatumia ile tunaita coal. Watu wangeshindwa, tusipotumia coal tutafanya nini? Lakini saa hii kutumia coal unakuwa very retrogressive. Hata nchi na UN na nani, kila mtu atakukemea.
Na hiyo ndio challenge ukijaribu kuangalia Mwanamisi, hiyo ndio challenge I think sisi wote tunataka tuende hiyo direction. Mmesikia vizuri wale ambao wanatusafirishia mafuta wameadmit wao hawazalishi mafuta. Kumaanisha hii gharama yote tunapea wananchi tunaweza kuiondokea, manake sisi tunazalisha stima. Nchi inazalisha stima. Tunazalisha stima, KenGen wako huko, Kenya Power wako huko, wanazalisha stima na wanasupplyia sisi. Basi sisi wote tutafute mbinu ya kuondokea mambo ya mafuta, tuende direction ya stima. Kwa sababu gani? Saa hizi kabla ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani, alikuwa ameleta ile inaitwa last mile ambayo ilifikia kila maboma kule ushago. Ukienda nyumbani unakuta boma hata zile ambazo ni nyumba za nyasi ziko na stima. Which means hata ule mtu wa bodaboda angepatiwa pikipiki kule mashinani, na hizi pikipiki ambazo zimelonchiwa juzi ni pikipiki bila swapping station, inamaanisha jioni unaweza charge kwako. Ucharge kwako mpaka ijae, asubuhi uamkie kazi. Hiyo itakupatia nafasi mzuri, na unajua iko na dashboard hapa juu, iko na dashboard unaona ni kama ile bati yako ya simu ikienda kupungua, si unaiweka kwenye moto.
Lakini unajua Ken, wewe unazungumza yani ni kama ni rahisi sana, lakini unawajua Wakenya wenyewe ikifika wakati wa kubadilika kwamba tunatoka hapa tuingie hapa. Nyinyi kama viongozi wa bodaboda mumewatayarisha wanachama wenu kwamba hili jambo liko sawa ama itakuwa namna Utanijibu baada ya sasa tupate mapumziko mafupi ili tupate matangazo kutoka upande wa pili, kisha tukirejea tutakuwa tunalizamia kwa kina suala hilo.
Kile tu
Unajua hapa unasema vizuri.